Akisimulia tukio hilo, baba marehemu amesema wakati ajali hiyo ikitokea, yeye na mkewe walikuwa sokoni, na kabla ya ajali hiyo watoto 7 walikuwa ndani ya nyumba na marehemu wawili walikuwa nje ya nyumba wakicheza, lakini baadhi ya watoto waliona dalili za ukuta wa nyumba kudondoka na kukimbilia nje ya nyumba.
Sasa baadaye akaja mtoto mmoja anakuja, akaja analia, maana nyumba imewaangukia watoto, imewaangukia watoto. Ndio nikabeba yale mahindi kuyaleta huku, nikaja nikayaacha njiani hapo, ndio nikaja kukuta mtoto mmoja wanampepeshea hivi, yule mkubwa. Kwa baadaye kumbe na mwingine naye alikuwa amefukiwa kifusi kwa ndani, kuja kumfukua, yani alikuwa anaishiria ishiria.
Nilikuwa ndani nasikia mawe yanaponda, ndio nilikuwa nimekaa pale sebuleni, nikasikia lijiwe likubwa limedondoka, ndio nikakimbia nje. Mimi najua watoto wako mbele, kumbe wako hapo uwanjani nyuma, ndio linyumba likadondoka.
Imeelezwa kuwa chanzo cha ajali hiyo ni ubovu wa miundombinu ya nyumba.
Ni nyumba ambayo imejengwa kizamani, ni mgongo wa tembo ambao ni umeezekwa kwa bati, lakini ni nyumba ya miti. Kwa kulingana na siku nyingi hii nyumba na mvua zinazoonyesha, kwa hiyo ukuta upande mmoja ulianguka.
Nilipofika hapa muda wa saa 4 tena nikapata taarifa kwamba kuna nyumba nyingine imeanguka, lakini ilikuwa imejeruhi tu mtoto, haikuwa. Hili ni tukio la kwanza kuua katika kijiji hiki cha Kasesa.
Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoani Geita amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Mvua inanyesha sehemu mbalimbali. Baadhi ya maeneo tumepata nyumba zimeanguka, na ni kuwaomba tu wananchi wa mkoa huu wana tahadhari kwa watoto wao na familia kutokana na kipindi hiki. Kila mtu anajua nyumba yake ina uimara kiasi gani, ili kuokoa watoto wasipate matatizo kama hayo yalitokea.
Esther Sumira, Azam News.